Siku ya leo mimi nikiongea about the mada za leo nitagusa tu mbili juu hakuna time. Ya kwanza, ati mimi naongea kama kura yangu, naongea na kura yangu hiyo moja, na mimi naomba Mungu sana nijalie nifike 2027 nione kama Ruto kweli atakuwa kwa debe bado, nimuone kama bado atamchora na ile chama, hata kama na UDA ama chama ingine. Ule mtu utapigia Ruto kura, kusema tu kweli mbele ya watu, sidhani kama 2028 utafika, sidhani. Hata kama mtu uko peke yako, wani hujafinywe na Ruto, niseme tu uko peke yako, huna mtoto, hujafinywa na Ruto, bado unatamani upate Ruto kwa debe tena, kichwa yako iko sawa? Iko sawa? Bele tuseme tu kweli, hiyo ndio the reason why tunasema hii generation ya saa hii bwana, mimi sitaki kitu unani promise, sitaki uni promise na Yesu pia alini promise heaven. Mimi promises nimebaki naye ni moja. Mimi nangoja after death kuna eternal life, hiyo peke yake. Ati mambo bado unasema kesho, kesho kutwa, next week, next year, hiyo ya Ruto no. Mbona hajasema kura yangu nimpigie next week? Nikiangalia hao watu wote hapa, hao ni watu wako na familia, alafu take time yako, hata kama hiyo siku itakuwa Tuesday, utoke kwa nyumba yako uende upange line, upate Ruto na picha yake pale, upige tick. Kusema tu kweli, utaki mtoto yake kule mkate, utaki. We mwenyewe ndio umelaania huyo mtoto yako, alafu tena utakuja hapa useme Ruto ni mbaya na ulimpigia kura, kichwa bado ifanyi. Hati unafaa ukufe hapo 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 mahali unampigia tick. Sababu gani nasema hivi? Niko na many reasons. Mimi nasema hivi, hata Ruto kuja chukue Jaluo akwe running mate, Ruto toa mimi out, mimi sikupei. Sikupei kura yangu. Hata uchukue ule mama yangu ako nyumbani running mate yako sikupei. Utoe baba yangu kaburini bado sikupei. Wacha baba yangu alale tu huko. Angoje Yesu Kristo atamka. Sikupei. Kulingana na maisha watu wanapitia. Ona vile sasa wa vijana wadogo wadogo, wasichana wadogo wadogo wametupa pale kwa gunia. Ni mtu aina gani sasa take time yake hati anakata shingo, anakata kiuno, sijui anataka nini kwa wasichana. Sijui anataka nini. Hakuna kitu chungu. Ingekuwa mtoto yako, mtu anasema mambo ya Ruto, ingekuwa mtoto yako ndiye bado unangoja pale apatikane kwa gunia, baba, hata hapa ungesimama, hata ungeongea. At least mtu angonjeke akufe, unaweza ona huyu ni uso ya Songa Songa, hata kama amepelekwa kaburini, au umeona uso yangu, lakini wewe hana kichwa, hana mguu, mguu iko pande northeastern, kichwa central, nini wapi? Huyu wewe utalia aje? Utalia aje kama wewe ni mzazi? Alafu bado unasimama hapa unataka Ruto anakuja kwa kanisa yako, wanasema Bwana sifiwe. Bwana sifiwe ya mama yako bwana. Bwana sifiwe gani? Bwana wewe ni pastor gani unampa? Hiyo ndio the reason why mimi napendaga Catholic. Catholic hakunanga siasa. Hakunanga siasa Catholic. Father anasema kuna siasa hapa ndani. Lakini hizi kanisa zingine bado unapea Ruto nafasi ya kuongea. Bwana, hata sasa hivi naongea hapa, hata sisi wote tutakufa, lakini kufa kifo ya maana. Upate accident ama ukunywe sumu at least, kuliko kuchukua mtu unaweka kwa gunia, unakata hii, unakata hii, unakata alafu kichwa unaenda naye wapi?
Summarize, soka summarize. Summarize.
Tuesday kama kawaida, tuende. Ukiona Ruto amekufinyilia, tuende bwana, tuende.
Hujui hata hiyo siku ndio Yesu atarudi, atakupata kama uko kwa nyumba. Yesu atarudi anytime, anaweza rudi Tuesday. Na hata mbinguni imeachwa wale wako na nguvu wanapigana. Na kinataka kumwambia wa vijana wenzangu, tukienda maandamano acha ripoti. Kama una bibi pigia mama nyumbani, mwambie mama nimeenda. Na nikikaa karibu one week bila kupigia simu, kuja unitafute. Tukidecide kwenda State House ama parliament tena, usiwahi piga picha. The reason why nataka kusema hivi ni moja. Sawa, kidogo tu, seconds. Nasema hivi kwa vijana wadogo na wasichana wadogo wale tutaenda naye on Tuesday. Masaa unapiga selfie pale, umejua Safaricom ndio wako na network zote Kenya mzima. Ukipiga hiyo pale Safaricom, wale ma DCI hata kama wako hapa wataenda kwa Safaricom, alafu hiyo network yako ndio wanafanya nini? Wanakutafuta naye. Hiyo ndio the reason why Ruto alisema wale watu waliingia kwa parliament ni wajambazi na watafanya nini? Wanatafuta one by one.
Thank you much, Songa Songa. Thank you much. Thank you so much.